Na kwa mila na desturi zetu hatutagombea mwanamke. Kwenye maendeleo, ndugu zangu, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume. Mimi ninayesema hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya miaka 4 nimefanya makubwa sana. Sasa ingekuwa mwanamke hawezi, nisingeweza kuyafanya. Mungu alituomba wote na akili sawa, akatupa na uwezo wa kufikiri. Ukiwa mwanamke unafikiri, ukiwa mwanamume unafikiri. Tena mwaminifu zaidi na mtendaji zaidi kwa sababu ya woga kwa mwanamume. Nataka niwaambie ndugu zangu, niwaambie wazee wetu, pamoja na mila na desturi zetu. Na nimeanza kusikia mwenyekiti umeondoka, lakini nimeanza kusikia maneno pia kwamba huko CCM mara sisi wametupa wagombea wanawake. Kwani wanawake wana nini? Nataka kuwaambieni watachapa kazi sawa sawa na wengine walivyochapa kazi. Mkoa huu utaendelezwa na wanawake na wanaume wote kwa mshikamano wetu. Tanzania hii itatekelezwa mambo yake, itaendelezwa na itajengwa na wanaume na wanawake wote kwa umoja wetu. Kinachosema hapa cha muhimu hapa, sote ni Watanzania, sote ni wa taifa moja, sote lazima tushikamane kama waasisi wetu walivyotuambia, tushikamane tujenge nchi yetu. Kwamba huyu mwanamke huyu mwanamme, hayo hayapo, hayapo ndugu zangu. Ulimwengu huu unajengwa na wanawake na wanaume. Kuna wanasayansi wanawake na wanaume, kuna madaktari wanawake na wanaume. Na unapokwenda hospitali husemi huyu daktari mwanamke asinitibu, au mnasema unatibiwa na mwanamke na mwanamume, si ndio? Unapolindwa, ulinzi wa Tanzania unalindwa na askari zetu hawa wanawake na wanaume. Au tumesema askari wanawake hawafai kulinda? Wanapangwa malindo. Si Tanzania yetu iko salama? Tofauti iko wapi? Sasa mimi niwaombe ndugu zangu, mila, desturi, makabila hayatatusaidia sana kwenye mwendelezo wa nchi yetu. Hakuna, hayatatusaidia sana. Waombe tuimarishe mshikamano wa Watanzania. Tuimarishe mshikamano wa Watanzania. Hata mimi nilivyoingia kuna waliobeza kwamba sitaweza, lakini leo tunazungumza mengine. Leo tunazungumza mengine ndugu zangu. Kwani waombe sana watu wa mkoa wa Mara na Serengeti, tupige kura kwa chama chetu, kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Aliyesimamishwa na chama tumejiridhisha kwamba ataweza, tutaweza kufanya naye kazi, tutaweza kumshushia fedha afanye kazi na madiwani, maendeleo yapatikane kwenye maeneo yetu. Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha hivyo. Sasa hapa hakuna mwanamke au mwanamme, wa kabila langu si wa kabila langu, muhimu mshikamano wa Watanzania na wote twende tukafanye kazi, twende pamoja. Mmenielewa? Mmenielewa? CCM oye! Kazi na utu. Sasa niseme ndugu zangu, Serengeti mmenifurahisha sana kwa wingi huu mlivyokuja. Na hii Askari, kuna vijana wakorofi pale katikati, naomba mwashughulikie. Kuna vijana wakorofi hapo katikati wanasukuma wenzao makusudi, washughulikiwe. CCM oye! Sasa ndugu zangu, tuombe kura. Tuombe kura. Niombe mgombea ubunge aje hapa nimkabidhi ilani, madiwani wetu wako hapo, na twende tuombe kura.
Ilani ambayo.